Mwana Hasbilion, mimi nina uhakika 100%, yani 100% unamjua, umemtambua ama uliwahi kumsikia Diva the Boss.
Jipodoe. Unaonekana kwenye TV.
Eti.
Good.
Ile kwenye TV ikiwa live lakini inaonekana vizuri zaidi kuliko ikiwa.
Thank you. Hi, love.
Huyu ni mlimbwende ambaye anaendesha vipindi vya mahabati majira ya usiku, lakini pia ni mlimbwende ambaye amekuwa akikongwa na uimbaji wa moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri nchini Tanzania, waliowahi kuwa na ukaribu sana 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 na Alikiba. By the way, ninajua fika unatambua ya kwamba Diva the Boss pamoja na Alikiba pia waliwahi kuingia kwenye mahusiano ya siri ambayo hatukuwahi kuyafahamu mpaka kipindi ambacho Diva alichafukwa akaamua kuyatoa hewani. Of course, ninatambua pia ya kwamba unatambua Diva amekuwa ni msimamizi wa Official Kiri, lakini pia amekuwa ni mtu wa karibu na Chidi na amekuwa akiwaita wanangu. If you really know this, basi ni lazima utegemee jambo kubwa kwa kile ambacho kimejitokeza masaa machache tu ambayo yamepita, jambo ambalo kila mmoja alikuwa anategemea kuona linajitokeza kwenye akaunti ya Instagram ya Mlimbwende Official Diva the Boss, na of course imeshajitokeza na amefanikisha kila ambacho kila mmoja alikuwa anategemea ya kwamba ni lazima kitajitokeza tu kwenye akaunti ya Instagram ya Diva the Boss. Nikisema nikupeleke straight kwenye account ya Instagram ya Diva the Boss, nitakufikisha mpaka Insta story ambapo ameweza kufanya kile ambacho nadhani Chidi ni lazima kichukue na kukiweka Insta story, na kama itokuwa huko ni lazima kichukue na kukiweka WhatsApp, ambapo Hasbilion ni lazima nikione nikilete pia kwa ajili yako. Lakini wote waliojaaliwa kuwa na namba ya Official Chidi na Kiri ni lazima watakuwa mstari wa mbele kuona ni nini ambayo inajitokeza kwenye mioyo yao. Mimi ni kuinform you ya kwamba Diva kuna jambo amelifanya kwa ajili ya vijana wake mara baada ya kuweza kuwekwa chini ya usimamizi wa Harmonize, chini ya usimamizi wa Konde Gang, chini ya usimamizi wa Konde Music Worldwide. By the way, labda kama ndo mara yako ya kwanza kuisikia hii story, naomba nikufresh kidogo, then nikupeleke straight kwa kile ambacho Diva amekiongea. Ikiwa ni majira ya dakika chache ambazo zimepita, nimefanikiwa kwenda mpaka kwenye account ya Instagram ya Konde Gang, nikafanikiwa kukutana na habari ambayo wameiweka, habari ambayo imenishtua at the moment, lakini pia ikanipa majibu ya baadhi ya maswali ambayo niliwahi kujiuliza. Ni kwa nini Harmonize amekuwa akicheza nyimbo za Chidi mara nyingi? Lakini pia ni kwa nini Harmonize amekuwa akicheza nyimbo za Kings Music Records ambazo ziliwahi kuimbwa na Official Kiri, zikaimbwa na Official Chidi, lakini pia Kituga ama K2GA pamoja na wasanii wengine pia ambao walikuwa chini ya usimamizi wa hiyo recording label. Walichokiandika Konde Gang kimenipa confirmation fika ya kwamba amehamia direct. Wao wameweza kutupa picha ambayo inamuonesha Harmonize, Official Kiri, lakini pia Chidi, na kisha wakaandika barua ya utambulisho ya kwamba hawa tayari ni sehemu ya sisi. Wameandika hivi: karibuni sana katika familia Kiri and Chidi. Tunaamini katika umoja, ushirikiano na kwa pamoja tuweze kuzifikisha ndoto zetu na kuzisaidia familia zetu.
ambazo kwa kiasi kikubwa ni duni, na ikiwa kama watoto wa mtaani, basi silaha yetu kubwa ni wananchi. Wananchi ambao kwa mapenzi yao wanafanya Konde Music Worldwide kuwa rekodi lebo kubwa barani Afrika. Hakika hatuna budi kuwaheshimu na kuwapa mziki wanaopenda. Wakamaliza wakamtagi Chidi na wakamaliza wakamtagi pia Kill. Mwana Hasbilioni, nilipokutana na hili basi likanipa confirmation kubwa sana kuweza kuelewa kwamba kuna jambo ambalo limejitokeza ghafla. Pia na kurudisha moja kwa moja kwenye akaunti ya Instagram ya mrembo Diva the Boss, tukapate kutazama ni nini ambacho amekiweka kwenye akaunti yake ile ya Insta story. E bwana, kwenye akaunti ya Insta story ameenda straight mpaka Konde Gang, akaichukua picha ambayo kwa upande wake aliipenda, picha ambayo unajua na wewe unaitazama right now, picha ambayo inamuonesha Harmonize akiwa na vijana wa Diva the Boss, yani akiwa na Official Kill, lakini bila kumsahau pia Official Chidi. Diva ameandika ujumbe mahususi kwa ajili ya kuweza kuwapongeza. Alichokiandika, ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: Wagwan. Wagwan my people, at Harmonize_TZ, at official kill_TZ, at official Chidi ya E tunaitaga ni CHEE na D, na kawatagi Konde Gang. Hii ni moja kati ya post ambayo nimeipata right now. Nikisema hii ni post kwa ajili ya kila mwana House Billion kutambua ya kwamba bado Diva the Boss hajasahau mapenzi ya dhati dhidi ya vijana wake ambaye ni kijana Kiri pamoja na Chidi pia at the same time. Lakini pia ningetamani utambue jambo moja tu ya kwamba kwa sasa hivi mambo yanavyoendelea itakuwa ni noma sana. Uwezo wa Chidi tunaofahamu ni uwezo wa namna yake wa kipekee, uwezo wa kitofauti kwa lugha nyingine. Lakini tunatambua pia Konde Gang imebeba watu ambao pia wana uwezo wa kipekee. Yaani kwa kifupi, huenda mambo yakaja kuwa ni moto ama mambo yakaja kuwa ni fire kwa lugha ya Kiha. Mimi yangu kazi itakuwa ni kuhakikisha hakuna story ambayo itakupita kutoka kwa Official Chidi. Najua pia kazi yako itakuwa ni moja, kuhakikisha kwamba hautoki nje ya HB Media, lakini pia huwezi kutoka nje bila kusubscribe na kukibonyeza alama kikengele ili uendelee kujipatia update zetu masaa yote 24 nazo siku zote 7 za wiki. Nimebakisha nini zaidi ya kuachia kionjo kidogo cha kila ambacho nimekileta kwa ajili yako? Maybe, my man, let's enjoy this.
Umeniganda mawazo, yani silali, yani mawazo kizunguzungu, kisa napona kwa chungu. I say, eh, eh, eh.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.